Katika kipindi hiki tunakoelekea kwenye uchaguzi wa ndani ya chama, uchaguzi mkuu, tunazo miale mingi, tuna mikiki mikiki mingi, moto ni mkubwa. Kwetu sisi tafsiri ya kwanza ni chama kukua. Chama kidogo hakiwezi uchaguzi wake ukawa covered na vyombo vya habari, wala hauwezi ukawa mjadala wa kitaifa. Sisi level yetu ni juu sana. Imagine sisi kikao cha mwisho cha uchaguzi ni tarehe 21. Chama cha Mapinduzi wana chaguzi kuanzia tarehe 19. Soma magazeti mpaka ya kwao wanaandika kuhusu Chadema. Kwa nini? Kwa sababu Chadema limekuwa likubwa mno. Ingekuwa muda mwingine ningesema pia na struggle za kuibomoa Chadema, kuisambaratisha Chadema au kuishusha Chadema kutoka kwenye mifumo na kutoka kwa chama mahasimu wetu ni kubwa vile vile. Sasa kwa sasa hivi sisi tunajiangalia kama chama makini, chama kikubwa, chama chenye nguvu. Sauti zilizoko zinazojadili uchaguzi wa mwenyekiti wa taifa, haswa hiyo mwenyekiti wa taifa, makamu mwenyekiti, kelele zake zinaakisi mwangwi tu wa mwenyekiti wa taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Hawa wote ni misuli ya chama, wote wawili ni icons za chama. Wana mambo wanayofanana kabisa na wana mambo wanayotofautiana mbali kidogo, mashariki na magharibi. Sasa sauti ya kwanza inayosumbua sana, sisemi inayosumbua kwamba inatokera, kwamba it is big noise, kelele kubwa ni kelele ya nje ya chama, kelele ya nje ya mkutano mkuu wenyewe. Yaani mmejifungia ndani ya ukumbi, sasa nje ya ukumbi hizo kelele. Kelele kwa wanachama ambao sio wajumbe, ambao kwa lugha nyingine ndio wenye maslahi makubwa na chama chao. Yaani hawapigi kura, lakini kwa mujibu wa katiba wao ndio wenye maslahi. Kwa sababu mkiharibu chama mnawaharibia wale. Alafu kelele za Watanzania ambao sio wanachama wa Chadema, kelele za Watanzania hata wana CCM, kelele za wanachama wa vyama vingine vya siasa, kelele za watu ambao hawana chama kabisa cha siasa. Sasa kuna kelele nzuri na kelele mbaya. Zote chama makini kama Chadema, chama chenye wasomi, chama chenye watu makini, wataalam, lazima wasikilize sauti zote, mbaya na nzuri, sauti za kupongeza na sauti za kubomoa. Sasa maana usiposikiliza zote hutajua ni wapi unafanya vyema na ni wapi unafanya vibaya. Tumezisikiliza zote na tutaendelea kuzisikiliza zote. Hizi zitamsaidia anayeshinda uchaguzi tarehe 21 kujua anatakiwa aje na muundo gani wa chombo cha kuyapeleka Watanzania kwenye maisha bora, kwenye kupata kile Watanzania wanachokitaka. Hizi sauti ndo sauti za watu wanaoitakia Chadema mema.
Kabla tujafikia kwenye uchaguzi huo, sauti hizi zimetangulia kwanza zikionyesha kwamba zinamhitaji Tundu Lissu zaidi ya Freeman Mbowe. Kwa nini imekuwa hivyo?
Hizo ni sauti za jukwaa moja. Kuna majukwaa kadhaa. Jukwaa la kwanza ambalo ndiko tunakosikilizia sauti hizi za jukwaa la kwanza linaitwa vyombo vya habari, haswa social media, Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter, mtandao X. Hilo jukwaa ndilo linaloonekana, ndio jukwaa la kizazi kipya. Kila mtu ana simu yake na ana uhuru wa kuzungumza zaidi kuliko hata mkiwa kwenye mkutano wa ana kwa ana. Jukwaa lile ni unmoderated, haliko moderated. Kwa ndiko tunakosoma hizo habari. Hatujafika Njombe, hatujafika Lulindi, hatujaenda Tandahimba, hatujaenda Songea, wala hatujaenda Karagwe kuwauliza wale watu field wao wanasemaje. Hatujaenda kwa Waislamu msikitini tukauliza ninyi mnasemaje kuhusu Chadema. Hatujaenda kanisani tukauliza ninyi hapa kanisani tunaona madhabahu yenu ile pale, tunaona viti vyenu hivi hapa, kapu la sadaka hivi hapa, mnasemaje kuhusu Chadema? Sisi tumeingia Facebook, tumeingia WhatsApp, Tukasema Chadema ndo hiki. Sasa kuna umri wa kukaa Facebook, wa kukaa WhatsApp. Hicho kizazi maoni yao ni haya hapa. Je, hicho kizazi ni pasenti ngapi ya Watanzania? Hao Watanzania ambao hawako mle ni wangapi? Alafu hata huko huko kwenye huo umri, hicho kizazi kilichoko hapo Facebook, kilichoko hapo WhatsApp, kilichoko hapo Twitter, ni wangapi wenye sauti kubwa? Yani wale waliosoma Kiingereza, ni wangapi wanaitwa crying birds? Yani ndege ambaye kazi yake kupiga kelele, yani anapiga kelele, wenzake wakila yeye anapiga kelele, wenzake wakiruka yeye anapiga kelele, hawezi kufanya chochote bila kupiga kelele. Wangapi kati ya hao ni crying birds na wangapi kati ya hao ni silent lions? Yani kuna watu kwenye mitandao ya kijamii tabia tunatofautiana. Kuna ambao wanapiga kelele, yani hawezi kulala, lazima aende Twitter akaposti kitu chap, lazima aende WhatsApp akaposti kitu mara moja. Sasa hawa crying birds of course watadominate jukwaa.
Kwa muktadha huo kwamba sauti hizo hazijawatisha chama?
Hata iwe mbaya vipi, hata iwe ya kupongeza, yani mtu anakupongeza kabisa, wewe unafanya vizuri mno. Mwa kiongozi mzuri wa siasa, sauti yoyote lazima icarry attention yako.
Chama kinahubiri demokrasia. Unafikiri demokrasia ipi ambayo itaenda kuangaliwa, wapiga kura ama wanachama ama wafuasi?
Wapiga kura, wapiga kura, kwa sababu hawa wanaopiga kura walipigiwa kura ili waje wapige kura. Kama tuko kwenye demokrasia, wagombea wawili wakubwa wanagombea, njia pekee ya kumaliza mtafaruku au mgogoro baina yao, mgogoro ama mtafaruku au mvutano, no, hizo zote nilizosema sio nzuri, mvutano baina ya wagombea, two giants, njia ya kumaliza ni kura, sanduku la kura. Kama hatutakubaliana tumalize hili tatizo kwa sanduku la kura, tutawatesa sana Watanzania. Majukwani tunakotolea kelele, siko matatizo ya Watanzania yaliko.
Kumeonekana kwamba kwa mara ya kwanza kwa Chadema imekuwa ni rahisi sana kwa viongozi wake kujipambanua upande ambao waliopo. Hii ni afya kwa chama?
Sio afya, sio afya. Viongozi wa chama wanatakiwa wa maintain solidarity siku zote za uhai wa uongozi wao. Ukijikuta kwa namna yoyote umeonyesha umefanya jambo likasababisha watu wa upande wako waonekane, maana yake umeshaonyesha watu wasio wa upande wako waonekane, na kwa hiyo utatengeneza matabaka katika kuwatumikia hawa watu. Hili ni jambo si la kukubaliana, sio la kupokeleka. Tatizo la siasa, every person is right. Ukiisha ingia kwenye siasa na ukitaka kufanya analysis kwa wanasiasa, kila mwanasiasa anapoongea hana makosa, mwenzake ndiye mwenye makosa.
Kuna maneno kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amefanya kazi kubwa sana kwa miaka yote ambayo amekiongoza chama na ni muda sasa wewe kupumzika na kuwa kama mshauri tu. Kauli hii unaitafsiri vipi?
Sielewi kufanya kazi muda mrefu maana yake unatakiwa upumzike. Siasa haiko hivyo. Mimi ninachoelewa, ukifanya kazi muda mrefu na uzoefu wako ukawa mkubwa, kuna mahali sisi tunataka kutumia uzoefu wako. Kwangu mimi, hoja kwamba Freeman amekaa muda mrefu na hakuna katiba haimzuii kugombea si jambo la kuingia kwenye mjadala hata kidogo. Yaani halistahili kabisa kutumiwa na msomi au kutumiwa na mtu yoyote. Mtu yoyote anayeitakia mema Chadema, anayeitakia mema Tanzania, hawezi akajadili muda Freeman amekaa madarakani. Na sikupenda sana kuingia kwenye kujadili hilo. The truth stands. Umefanya mambo mengi mema. Yeah, mpaka sasa hivi tunakuhitaji na wewe bado unahitaji.
Chukua fomu, tukutane kwenye sanduku la kura.
Unafikiri nani mhitaji mkubwa kati ya wananchi ama wafuasi wa chama na wale wapiga kura? Nani mhitaji zaidi kati ya hao?
Wapiga kura,
Kwa nini sauti zisisikilizwe sasa kama wapiga kura ndio wahitaji wakubwa?
sauti ya wapiga kura huwa inasikilizwa kwenye karatasi ya kura, na hiyo karatasi ya kura inatumbukia kwenye sanduku la kura, na kutoka kwenye sanduku la kura tunakwenda kwenye karatasi ya matokeo. Sauti yeyote ambayo sio hiyo ni sauti ya kukera. Siwezi nikataka kura kwa kuto kuomba kura. Yaani nikikuchapa makofi hainisaidii mimi kupata kura. Nikirarua mavazi yako hainisaidii mimi kupata kura. Manake nikishambulia personality yako hainisaidii mimi kupata kura. Kwa mimi ili nipate kura lazima niombe kura mimi. Jamani, naombeni kura. Hicho ndo kitu, ndio hatua ya kistaarabu pekee inayofahamika duniani. Ndio mpaka na Biblia imeandika kura huondoa mabishano.
Unafikiri kwa hatua hii iliyofika kwa sasa, je, pengine hakukuwa na afya wakati wa mwenyekiti anachukua fomu ya kugombea nafasi hiyo na makamu mwenyekiti kuchukua nafasi fomu ya kugombea nafasi hiyo hiyo? Unafikiri ilikuwa ni afya ama ndani ya chama pengine wange adjust kidogo?
Yako mambo mawili marahisi sana kuyahendo hapo, ambayo yanatokana na yanatembea kwenye busara za kisiasa, za kiuongozi wa siasa. Unajua kuna uongozi wa mambo mengine na kuna uongozi wa siasa. La kwanza, kupima. Kuna kitu kinaitwa political barometer. Mnaangalia ninyi wenyewe kisiasa, hiki tunachokifanya, maamuzi haya tunayokwenda kuyafanya yanaweza yakaathiri vipi taasisi yetu. Kama yataathiri so negatively, mnabadilisha gia. Kama hayana madhara, mnasonga mbele. Hiyo ni area ya kwanza. Sasa sitaingia huko kwa sababu sasa hivi sisi tuko kwenye joto la siasa, na kiongozi wa aina yoyote kwenye siasa anatakiwa moto ukiwaka asiongeze moto. Yaani wewe nyumba yako inaungua, afuja unakuja kuizima kwa petroli, si thubutu kufanya makosa hayo. Hicho sio kiwango changu. Hatua ya pili ni kukiacha chama kitafsirike ni cha kidemokrasia kwa kuwaruhusu hawa giants wakakutana kwenye sanduku la kura.
Kuna msemo ambao umeanza kuonekana ukizungumzwa na baadhi ya watu kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo pengine kimekuwa kikizungumza kuhusiana na hofu ya Rais Samia Suluhu Hassan pengine kutawala kwa muda mrefu zaidi, na wakihubiri demokrasia kwamba kuwe na ukomo wa madaraka, lakini nyewe mnashindwa kwenda kuwa na ukomo wa madaraka. Katiba iko vipi kwa Chadema kuzungumza hili?
Mfumo wa siasa wa nchi yoyote unatokana na chama tawala popote duniani. Haihitaji kupepesa macho kusema wazi kwamba ugonjwa ulioko Tanzania hata aje nani hawezi kuondoa mpaka uondoe chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Hii extension ni ya CCM. Yaani inatisha. Watu hawaoni CCM kwamba hawana ukomo wa madaraka. Siasa ya katiba yenye vipengele vya kiimla, yani vya kidikteta, ni katiba ya Tanzania yenyewe. Katiba ya Chama cha Mapinduzi na yenyewe ina vipengele hivyo hivyo.
Kwa ndio sababu viongozi wa Chadema wanaogolea kwenye katiba hiyo.
Ndio maana mimi nasema kinachofanya ya vyama vyote kwenye nchi duniani kuwa na mwelekeo fulani, kuwa na udhaifu fulani, kuwa na ubora fulani ni katiba ya nchi yao. Hii ya kwetu hairuhusu mabadiliko. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusu mabadiliko. Tukimaliza uchaguzi huu nitakuja kufafanua, maana haya ni mambo ya darasani. Katiba imejaa ukiritimba. Katiba hairuhusu hata ukiibiwa kura ushtaki urudishiwe kura zako. Katiba hairuhusu usawa katika uchaguzi hii tulionayo ya sasa hivi. Sheria za uchaguzi za Tanzania haziruhusu. Sasa huyo mama amezaa vitoto TLP, NCCR ama nini na nini na Chadema.
Kwa hiyo tunakimbilia huko. Sasa Chadema katiba yao ina ukomo. Lakini ukomo ule sasa una sura gani? Kwamba wewe utagombea kwa muda na utakuwa madarakani kwa miaka 5. Baada ya hapo kuna re-election. Unaweza ukagombea tena na ukashinda. Baada ya hapo ukishinda, ukimaliza miaka yako 10, ukigombea tena wakikukubali unaendelea. Unaendelea hivyo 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 hivyo. Kinachoitwa ukomo kwa wanaotaka ukomo kwamba bwana ukae miaka 10 labda mwisho, na wenzako nao watakuwa wameshamachua, utengeneze succession plan, uwarithishe wengine. Sasa huo sio ukomo, huo ni kupokezana madaraka, shift of power. Chadema ni ya Democrats. Tunawaomba tafadhali, anayepigiwa kura apewe hiyo kura. Zinapohesabiwa, anayeshinda atangazwe, anayeshinda ampongeze aliyeshindwa kwa kushiriki, aliyeshindwa ampongeze aliyeshinda kwa kushinda. Huu ndio ustaarabu, wala sio kidemokrasia. Huu ni ustaarabu. Aliyeshinda ampongeze aliyeshindwa kwa kushiriki, aliyeshindwa ampongeze aliyeshinda kwa kushinda. Tutatoka wamoja siku hiyo.
Unaamini kwamba Tundu Antipas Lissu ikiwa atapata kushinda anaweza akaleta mabadiliko ambayo yanatamaniwa nje?
Mabadiliko hayatokani na kiongozi mmoja. Siasa haijawahi kuwa hivyo. Siasa ni kama gari, motokaa. Huwezi ukabadilisha siasa kwa sura ya sterling. Lazima viende pamoja. Engine, gearbox, chassis, diff, magurudumu, mpaka radio, side mirror, kila kimoja kina nafasi kwenye gari. Chama ni taasisi, ni watu wengi. Kinafanya vema mnapokuwa na maamuzi ya pamoja.
Unafikiri Tundu Lissu pamoja na Freeman Aikael Mbowe wanazidiana kwenye chochote ambacho pengine ni hofu kwa chama?
Wamezaliwa tofauti, hiyo inatosha tu kuzidiana. Wamesoma tofauti, wamekulia mazingira tofauti, wamesoma maeneo tofauti, wameongoza vipindi tofauti. Hizo ni tofauti tayari. Lakini kwa kuwa wamezaliwa kisiasa ndani ya Chadema na wamelelewa kwenye chungu kimoja cha Chadema, wanatakiwa waishi maadili ya Chadema, waishi values za Chadema. Tamaa yangu na tamaa ya Watanzania ni kumwona yeyote anayeshinda ana uwezo wa kupeleka Chadema kule inakotakiwa kwenda, na sio kupeleka yeye mwenyewe, kwenenda pamoja na wenzake, kwenenda pamoja na sisi, tufike kule tunakotaka kwenda. It is possible, inawezekana.
Unafikiri tukielekea kwenye uchaguzi huo kutakuwa kuna mahusiano mazuri ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ama ni mparanganyiko kama vyama vingine?
Ni maamuzi ya wagombea, ni maamuzi ya wagombea. Moyo wangu nimeamua kama mgombea, chama kwanza, sio maslahi yangu kwanza. Nijitambulishe kwamba mimi kupata au kutokupata, lakini Chadema kwanza. Nikimshika mwenzangu mkono nikamwambia, kaka, tushirikiane kukipeleka chama mbele. Kushinda au kushindwa kusitufanye tukawa tofauti. Sasa baada ya yale matokeo, kama uliingia na matokeo yako, alafu hayo matokeo yako yakawa kinyume na yale yaliyotokea really pale ukumbini, si rahisi kupona kidonda kwenye moyo wako. The best you can do, amini wapiga kura ndio wenye mamlaka na wao ndio wenye thamani ya chama chao. Njoo ukumbini ukiwa huna uamuzi wa kura zako. Kama wewe ni mpiga kura, kama mgombea, njoo na kura yako moja. Waachie wajumbe 1000 wawe na nguvu na kuthamini kura yao. Pale walikopeleka ndiko wanakopaamini. Pokea matokeo, tuheshimu, na wewe heshimu maamuzi uliofanya mwenyewe. Kumbatianeni, shikaneni mikono, tusonge mbele kama chama.